Mambo ya maandamano, mimi nataka kuomba watu wa Azimio waheshimu Ida Odinga na watoto wake. Ni vibaya wamekuwa kila wakati wanaenda wanachukua bwana yake na ni yeye Raila Amolo Odinga, wanamwambia alishinda, wanamwambia anaweza shinda. Mzee kila siku anaota kuhusu uchaguzi, uchaguzi, anadanganywa kunaweza chukuliwa signatures ati President William Samoei Ruto ondolewe ati ili huyo Raila aendelee. Hiyo ni mazingaombwe, na ninamwomba Raila, yeye si mjinga na aache kudanganywa na watu wanamuingiza kwa ujinga. Anajua President William Samoei Ruto amekalia kiti na ataongoza miaka 5, na akimaliza miaka 5 tutaamka mapema tuende tumuongezee miaka ingine 5. Mimi naomba watu wa Azimio kwa heshima. Sasa si kama wanaheshimu nchi, kama wanamheshimu Raila, let that man enjoy his health and his old age peacefully. Wasikuwa wanamrudisha mtaani. Sasa hii si yenye tunatetea ati mtu nini nini. We mind about his health, we mind about his mindset, we mind about everything. Let them stop harassing this man by bringing him to the streets. And in the streets, he will reap nothing. There is nothing. The next election we have is on 10th August 2027. About the signature collection is a waste of time, because basically it's a waste of time. We are in a country that is governed by a constitution, and the next general election is 10th of August 2027. So anybody who wants to waste their leisure time and collect signature can collect. They can collect for their grandmothers, grandfathers, their children, their spouses, but they are just wasting time. After they finish collecting signatures, they will know where to trash their signatures, but they are only wasting their time. Our president was duly elected. And he's not a small boy to move around. Yes, si kijana wa kutingishwa. Kila mtu anataka kufanya utoto wake. If that is how they are going to gain therapy, let them do it, but they are wasting their own time and will not concentrate with non-issues. We'll focus on developing this nation.